Haleluya! Nakusalimu katika jina la Yesu. Nakupenda, namshukuru Mungu kwa kunipa tena nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza na wewe. Ni neema. Najua wakati mwingine huwa nikikaa nafikiria, naona ukweli sikustahili, lakini neema imenistahilisha. Namshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa wema wake huu wa ajabu ambao amenikirimia na neema ya ajabu ambayo ameweka ndani yangu. Kwa kweli najisikia kunyenyekea mbele za Bwana kwa sababu bila yeye mimi si kitu. Lakini pia najisikia vizuri kwa ajili ya wale wote ambao mmekuwa mkisapoti huduma hii kwa kushare, kwa kutoa muda wenu kuangalia na appreciate. Mungu awatendee mazuri. Bila shaka kuna namna umekuwa ukisaidika na mahubiri haya ama mafundisho haya, na hivyo shukurani na sifa na utukufu vyote vimwendee Mungu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumza na wewe hatua tatu za maono au hatua tatu za ono kuweza kutimizwa. Ono lolote ili liweze kutimia lazima lipitie kwenye hatua mbili, alafu hatua ya tatu ndipo ono litaweza kutimia. Hatua ya kwanza ni ono kuzaliwa. Hatua ya pili ni kuingia kwenye process ama mchakato. Alafu hatua ya tatu ni lile ono sasa kuzaa matunda ama kuweza kutimizwa. Maono mengi yalizaliwa au maono ya wengi yalizaliwa. Manake maono mengi yanaishiaga kwenye hatua ya pili. Yanazaliwa ndio, likishazaliwa wengi kwenye mchakato pale huwa wanashindwa. Na ni kwa nini wanashindwa? Ni kwa sababu wanadhani kwamba kama vile ambavyo kuzaliwa kwa ono kulikuwa ni kitu chepesi, huwa wanaamini kwamba na kwenye mchakato pia itakuwa ni vyepesi. Sasa wanapofika kwenye mchakato wanagundua kuna milima, kuna vikwazo vingi, kuna kukataliwa. Pale wakishafika wengi ndipo wamekaa chini kwenye hatua ya pili pale ya mchakato. Sasa leo nisikilize sana, na ninajua kuna watu watainuka tena na kuanza kukimbia kuyaelekea maono yao mara baada ya kusikiliza mafundisho haya ama ujumbe huu. Sikiliza, tumchukulie Bwana wetu Yesu Kristo, alafu pia tutamwangalia na Yusufu. Yesu Kristo alipozaliwa tu, tayari amezaliwa, yuko sasa ulimwenguni. Katika kukua kwake utakumbuka sana wakati anaanza kujitokeza tu public, alikuwa ni kijana wa miaka 12 kwa wasomaji wa Biblia kama unakumbuka vizuri. Alipokuwa anajitokeza, mara anabaki Yerusalemu hekaluni, wazazi wanadhani wamerudi naye, kumbe wamemwacha. Pale hatuoni sana shida nyingi. Tunaona sana sana Biblia inasema Mafarisayo na waandishi na Masadukayo walikuwa wanashangazwa na ile hekima ya ajabu iliyokuwa ndani ya Yesu. Kadiri anavyoendelea kukua, mchakato wa lile ono ulikuwa unaendelea siku kwa siku. Maana yake pale anapoanza kujitokeza hadharani ndio mchakato sasa unaanza. Tayari ameshazaliwa, yuko ulimwenguni, amekuja apate kutimiza hayo maono ya kukomboa ulimwengu. Katika hatua ya pili sasa, anapoanza na miaka 12 pale anaanza kujitokeza mbele za watu. Maana yake ndiyo rasmi anaingia sasa kwenye mchakato wa kutimiza maono yake. Kitu gani kilikuwa kinatokea? Mwanzoni tunaona kulikuwa na ugumu, lakini si sana. Mafarisayo walikuwa wanakaa wanasikiliza, wanastaajabu, wanashangaa. Kadiri mchakato ulivyokuwa unaendelea, kukazaliwa vitu vichache vifuatavyo. Cha kwanza alianza kukataliwa. Cha pili akaanza kuwa sasa, unajua ukishakataliwa unaanza kuwa na maadui wengi. Yesu akajikuta ana maadui wengi. Lakini jambo lingine akajikuta sasa anaitwa majina ya ajabu ajabu. Ukisoma Biblia ulifika wakati wanamuita Yesu ana Beelzebuli, yani yeye ni mkuu wa mapepo. Unaweza ukaona vitu kama hivyo. Tayari ameshaingia kwenye mchakato. Nisikilize nikwambie, kwenye hii hatua ya pili pana ugumu sana, na watu wengi wamejikuta maono yao au ndoto zao zinafia hapo, kwa sababu si lele mama. Mchakato huo una maumivu. Mchakato ndio ule Ayubu anasema, najua Bwana kisha kunijaribu kwa moto nitatoka kama dhahabu. Maana yake kwenye mchakato kuna wakati tunapitiaga moto, na ule moto usifikiri kuna mtu anaweza kuuhisi na wewe. Moto unakuaga wa kwako peke yako, hata mume wako Hawezi kuhisi moto unaohisi wakati ukianza kuingia kwenye mchakato wa kutimiza maono yako. Hali kadhalika mke hawezi kuhisi vile unahisi. Hebu ona sasa, umefika wakati Yesu anamuita ana mapepo. Si mapepo tu, yeye ndiye mkuu wa mapepo. Haikutosha kwenye mchakato, yale maumivu ama vilele vya mchakato viliishia kwenye msalaba. Wakati wa msalaba hata Yesu mwenyewe kidogo kidogo sana ilibaki akimbie. Unajua anaposema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ni kusema ubinadamu wa Yesu ulikuwa umefika mwisho. Katika jicho la kibinadamu akili zake zilisema siwezi, maana maumivu yamefika kwenye vilele. Lakini katika jicho la kimungu anawaona kina Pastor Leah wanazaliwa kwa kazi ya msalaba. Haleluya. Anaona watu wanakombolewa kupitia kazi ya msalaba. Anaona injili inakwenda kwa wepesi kupitia kazi ya msalaba. Ndipo anabadilisha maneno, anasema lakini. Unajua mtu akishasema jambo alafu akasema lakini, ile lakini huwa inafuta yale yaliyokuwa yametangulia. Anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, isipokuwa mapenzi yako yatimizwe. Maana yake pale ubinadamu wake ulikataa kwenda msalabani, lakini uungu ukaona mazao yatakayotokana na kazi ya msalaba. Uungu ukaona matokeo ya msalaba vile utakavyoweza kuzaa matunda makubwa. Nisikilize. Unadhani ni kwa nini shetani anapigana sana na watu walio na maono kuliko mtu asiye na maono makubwa? Ni kwa sababu maono yoyote yakifanikiwa kufika kwenye vilele huwa yanazaa matunda. Na yale matunda hayaishii kumnufaisha tu mwenye maono, yanaenda yanasababisha impact kwenye ulimwengu, yanaenda yanasababisha watu wengine pia kufaidi yale matunda. Nisikilize wewe nikwambie, na ndio maana shetani kila wakati hawezi kuwa na urafiki na mtu mwenye maono, kwa sababu anajua yale maono yakishafikia kwenye vilele yanaenda kuleta mabadiliko, si kwa mwenye maono tu, bali yanaenda kuleta mabadiliko na kwa watu wengine. Sikiliza nikwambie, usidhani kwamba maono ulionayo yatatimia kirahisi. Maono kuzaliwa ni kitu chepesi tu, na yakizaliwa waga tunakuwa na moto, tunakuwa na zile emotions, Unapenda kushuhudia kila mtu. Umesahau habari za Yusufu wakati ono limezaliwa ndani yake. Anawaambia kaka zake, wow, leo nimeota ndoto, natazama tulikuwa tukikusanya miganda, halafu cha kushangaza nikwambie, yani nikashangaa mganda wangu uliinuka ukasimama katikati, halafu miganda yenu yote ikazunguka mganda wangu na ikasujudu. Haleluya! Huyo ni Yusufu hapo anajisifu, ameona. Alafu Mungu, mimi ndio maana nampenda. Unajua Mungu ana akili nyingi. Unajua laiti wakati mwingine Mungu angekuwa anatupa maono alafu atuonyeshe na mapito tutakayopitia ili tutimize hayo maono, mapema sana tungeachanaga na hizo biashara zinazoitwa maono. Lakini uzuri wa Mungu anakupa maono, hakuambii kwamba kuna kutupwa shimoni, hakuambii kwamba kuna kwenda kusingiziwa kesi ya ubakaji na huko utaenda kuwekwa rumande, utakaa gerezani kabisa. Huwa Mungu hatuambii. Kama Yusufu angejua yale yote, nataka nikwambie siku aliyoota ile ndoto angeamka ni mwenye huzuni na unyonge sana. Lakini Mungu hakumuonyesha hayo, na Mungu ameacha iwe siri yake ili tusiyakimbie maono. Kufumba na kufumbua, akashangaa ghafla wale ndugu zake hawamtazami kama jana na juzi. Kijikuta una maono unapendwa na kila mtu, uwe na mashaka sana na maono yako. Amini ninachokwambia. Yaani ukijikuta una maono alafu tu kila mtu anayafurahia, kwani unauza ice cream mpaka kila mtu afurahie maono yako? Kwani unauza mantilie? Maono ambayo yanaenda kugusa maisha ya watu, maono ambayo yanaenda kuleta ukombozi, maono ambayo yanaenda kuleta mapinduzi. Kirahisi tu shetani afurahie? Haiwezekani. Ukijikuta una maono tu kila mtu anayafurahia, basi lazima uwe na mashaka. Maono yoyote ya kweli yanayoenda kuleta impact lazima yana maadui. Yusufu anajikuta ndugu zake wale wale wamegeuka kuwa adui, wana maombi wenzake wamegeuka kuwa adui, wapendwa kanisani wamekuwa adui zake ghafla. Anajiuliza ni kwa namna gani, shida ni nini, ni kwa nini nimefika hapa nilipofika? Ni maono, maono. Yaani wewe ukijikuta tu na maadui wengi na hata hujui umewakoseaga nini, jua ni maono ndio yanakuletea maadui. Ghafla kaka zake wakaanza kumchukia. Ghafla anajikuta wamemtupa shimoni, tena wanataka kumuua Yuda, ndio anasema tusimwage damu isiyo na hatia. Ghafla anajikuta ameuzwa kwa Waishmaeli, mara yuko kwa Potifa. Hajakaa sawa, mara anasingiziwa kesi ya kubaka, anajikuta yuko gerezani. Hii chochote tunaita ni kipindi cha mchakato.
Wakati wa mchakato kuna kutupwa kwenye magereza. Gereza sio lazima liwe ni gereza kwa jinsi ya kimwili. Kuna nyakati unazipitiaga unajihisi kama uko kwenye moto hivi. Kuna nyakati unazipitiaga unajihisi uko jehanamu ndogo, unajikuta uko peke yako. Sijui inawezekana wewe hujawahi kukutana na hizo nyakati my dear, lakini wazipo. Mimi nimeziona. Ziko nyakati unajikuta umebaki wewe peke yako. Unajikutaga uko tu mwenyewe. Na bahati nzuri huwa tunafikiri tuko peke yetu, kweli ni kwamba Mungu hatuachi. Lakini unakuta watu wote wamekuacha, na inafikaga mahali unashawishika kuamini kwamba inawezekana hata Mungu ameniacha. Unadhani Yesu alipokuwa anasema Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake alikuwa anaona hata na Mungu amemwacha. Ziko nyakati unapita mpaka unaona hata Mungu naye kakuacha. Oh jamani, kweli rafiki wameniacha, lakini hata Mungu na wewe umeniacha. Maana kama ungekuwa unaniona, kwa nini uruhusu nipitie yanayopitia? Lakini ukweli sio kwamba Mungu anakuwa amekuacha. Mungu anakuwa karibu na wewe sana wakati wa mchakato kuliko kipindi chochote. Na ukitaka kuelewa kwamba Mungu anakuwa karibu sana na mtu wakati wa mchakato, hebu ona Yusufu kipindi cha mchakato. Ndio Biblia inasema Mungu alimpa kibali. Kila alipokuwa anaenda anapata kibali. Uhakika wa kushinda upo, lakini moto unaupitia. Mtu asikudanganye. Kwenye mchakato wa maono moto upo. Kuna kuumia, kuna kubezwa. Wakati wa mchakato ndo wakati wa kuitwa kila majina. Utaitwa mwenda wazimu, utaitwa unapupa. Unajua wakati mwingine vitu wanasema kakurupuka huyu, tuone atafika wapi. Ameamua kwa kukurupuka. Hebu nisikilize, maono huwa ni ya mtu binafsi. Maono sio ya mtu na mtu. Maono ni kati ya mtu na Mungu. Kama una uhakika umemsikia Mungu juu ya hicho unachofanya, hata kama utaitwa mwenda wazimu siogope. Yesu mwenyewe alikwisha kuitwa ni mkuu wa mapepo. Kwani wewe kuitwa mwenda wazimu hivi lipi baya, kuitwa mwenda wazimu na kuitwa mkuu wa mapepo? Kwa hivi vitu havijaanzia kwako. Jua kwamba ni wakati wa mchakato. Ziko nyakati utajihisi uko peke yako. Kuna wakati unaliaga na hakuna hata wa kukufariji, umebaki peke yako. Hicho ndicho kipindi. Na wakati mwingine Mungu ananyamaza tu, upigwe kwa mawe. Mungu ananyamaza tu, mishale ikuelekee. Lakini kizuri sana, Mungu hata ruhusu mishale ikuguse. Itakuelekea, itakuwa karibu na wewe, utajiona ninakufa, lakini hautakufa. Kwa sababu pia kitu nilikuja kuelewa, Mungu anamshika sana mtu mwenye kusudi, na anachokishika kwa yule mtu ni lile kusudi. Na ndio maana kwa ajili ya kusudi, kuna wakati mimi siwezi kusahau, kuna wakati niligongwa na gari, hakuna mtu angeamini kwamba nitapona kwenye ile ajali. Na tayari Mungu alikuwaga amekwisha kusema na baba yangu kwamba kuna mabaya yanataka kutokea. Wakati huo nikiwa binti tu, bado nilikuwa sijaolewa. Ile ajali siwezi kusahau. Yaani moja ya vitu siwezi kusahau ni ile ajali. Lakini cha kushangaza, niliinuka nikiwa mzima, sijaumia, mpaka nimefika hospitali watu hawaamini, wananipima, wanaangalia. Niko salama, nilipata michubuko tu kidogo. Sasa hivi ndio naelewa kwa nini Mungu hakuruhusu wakati ule nife. Bado alijua kuna kazi mbele leo anatakiwa kuifanya. Kwa hiyo unapokuwa na kitu ndani, wakati wa mchakato ni mgumu, lakini ukivumilia ukavuka kipindi cha mchakato, ndipo tunaingia hatua ya tatu, wakati wa maono kutimizwa. Wakati wa mchakato hakuna mtu anapenda kupokea simu zako. Wakati wa mchakato hata watu hawajibugi meseji zako. Unaonekana duni kwa kila mtu wakati wa mchakato. Lakini ukifika kwenye hatua sasa ya tatu, wanakutafutaga wale wale waliokuwa hawakutafuti. Wanaanzaga kukuheshimu wale wale waliokuwa wanakudharau, na wale wale waliokuwa wamekukataa wanaanzaga kukukubali. Pale.